Presence of the Lord this afternoon. Thank you, Jesus. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Bwana katika maisha yetu. Give all the glory. Kanisa, naomba kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Good afternoon. Good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Karibuni katika kipindi cha kumwabudu Mungu wetu kupitia katika neno. Mchana wa leo tuna sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya yote ambao ametenda katika maisha yetu na yale ambayo ametenda katika kanisa letu. We are grateful. We are honored before the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Basi pamoja nami tukaweze kufungua katika Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo kifungu cha 5, naenda kusoma mstari wa 10, mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Together with me in the book of Matthew chapter number 5, we are going to read verse 14, verse 15 and also verse 16. Najua ya kwamba hiki kifungu cha maandiko ni kifungu ambacho now it's familiar to everyone because today marks the that time to repeat reading this portion of the scripture katika Sunday zetu ambazo tumekuwa na ibada, and today is the that time. I remember we started by reading verse number 13 to verse number 16. Na the first day tukasoma mstari wa 13 when we were talking about salt and the world, na tukazungumza mambo ya Mkristo na dunia. That was part number 1. Ukristo na dunia, tukaona ya kwamba there is relationship between the Christian and the world today. You can't separate Christian and the world because we are living this world that is changing fast. Second time tukasoma mstari wa 14, that was on last Sunday. Tukasema ya kwamba it was part number 2 that was talking about the Christian and the world. And today I want to read from verse number 14 for the third time to verse number 16, mahali ambapo tutaenda kuzungumzia juu ya nuru na kukua kwetu, because there is relationship between light and growth. Where there is growth, we have to speak about light, because without light hatuwezi tukaelewa mambo ya growth ama kukua. Verse number 14 says, baada ya tulipata Bible reading, the Bible says, "You are like light for the whole world. A city built on a hill cannot be hidden." Verse number 15, "No one lights a lamp and puts it under a bowl. Instead, he puts it on the lampstand where it gives light for everyone in the house." Verse 16.
This is now the application of verse number 15, 14, and verse number 15. Application says, in the same way, your light must shine before people so that they will see the good things you do and praise your Father in heaven. Application inazungumzia juu ya maisha yetu, because it says in the same way. We as Christians, we have a duty and we have an assignment here on earth. This world that we are living, we are not in this world actually to live aimlessly or to live without the purpose. There is a reason why we are here on earth. Nakumbuka nikisema ya kwamba kama sio ajenda ya Mungu katika maisha yetu tuweze kuitekeleza katika dunia hii ambayo tunaishi. Siku ile ambayo uliokoka, that was your best day and your good day to go to heaven. Ungeenda mbinguni siku hiyo, kati ulisema ya kwamba namwamini Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, that same day, at that same moment, that was your best time to go and live with Christ in heaven. Lakini hiyo haikuwezekana na haitawezekana until you fulfill the assignment and the duty that the Lord has given to every believer who admits that Christ is Savior, yule ambaye anatambua wokovu katika Kristo Yesu. Basi nakumbuka ya kwamba tumeongea mambo mengi kuhusu mstari wa 13, mstari wa 14, mstari wa 15 hadi mstari wa 16. This is a portion of scripture ambao tumeweza kuichimba vizuri na tunaendelea kuichimba vizuri because we want to get the best out of these scriptures by doing the exegesis of the passage and also by analyzing every word and every statement and every phrase in this context in verse 13 to verse number 16. Now, we as Christians, we are able to know what Jesus meant when he taught, when he used the metaphor about salt, and when he spoke about light. These are two things that can describe a Christian by character, by behavior. It's about you. Light and salt are very important things. They are essentials as far as human life is concerned. So today, I want to say something about light and growth. Let me say, light determines growth. Light determines growth. And we need to know light is an essential where growth is expected. Where growth is expected, light is actually a prerequisite. Ni kitu ambacho ni cha maana sana. Light determines growth. How? How can we grow kama Wakristo, kama nuru ya ulimwengu? Maana Yesu anasema ya kwamba you are like light for the whole world. Then anasema ya kwamba no man who can light a lamp and hide it under bowl, but He puts it on a lampstand. Anaiweka mahali pake katika kile chombo ambacho kinashikilia taa yako, anaiweka pale. Kwa nini? Ili hiyo nuru ama your lamp may shine to everyone who is in the house. Na Yesu akasema ya kwamba the same way, let your light be seen by every person, every man. Na aone nuru yako vizuri, na aone matendo yako mwenyewe, maana light goes every step with what we call actions or good deeds. Matendo yako mwenyewe lazima yaonekane na wale ambao wanaishi pamoja na wewe, wale ambao wanakuona, wale ambao wanakusikia ukiongea, wale ambao wanatazama mwenendo wako, wale ambao watakutazama waone the total personality of you. Because when you talk about the personality of a person, tunaongea mambo ya mavazi. Unapotokelezea kwa nyumba, maybe ukienda kazini ama ukienda kwa shughuli fulani katika maisha yako, or to an event somewhere, being called by your friend. When you leave your house, how do you live and how do people see your personality? That is why Jesus is saying, ili watu waone, so that they will see the good things you do. And after seeing your good deeds, all good things that you do, maandiko inasema ya kwamba people surrounding you and your place of your work or your life will praise the name of the Lord. Sasa hapa kuna language. So people can see, then judge between you and your actions. Judge between you and your personality. Then after judgment, they can praise the Lord, the name of the Lord, or they can say no. The name of the Lord should not be praised. Somebody said there are two things katika maisha ya mwanadamu. Two things katika maisha ya mwanadamu. Na haya mambo mawili ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu anaweza kuwa a role model. You can become a role model, or number two, you can become a warning. Two things. Watu wanapokuona wanaweza kuona warning ambao unaileta kwao. Unatembea being a warning, or you can walk being a role model. Two things about man: either a role model or a warning. That is why Jesus is saying, so that people can see your good doing or your good, what you do. Then after they see and they judge, they will know whether you are a warning or you are a role model. Am I talking to somebody? Bwana Yesu asifiwe. Warning. Naweza kuwa unatembea katika dunia hii, watu wakikuona wanaona warning, danger, warning. Hao watu wanaweza kukuona waseme, "Wow, a role model. Somebody that we need to admire character and the behavior of this person," because you are a role model. But you can live and become a warning to other people. Yesu anasema nini? Yesu anasema ya kwamba we need to shine and To grow. I remember last Sunday when I was concluding my points on the functions of light. Nisema ya kwamba as Christians we need to grow other Christians because we are the light of the world. Na nikasema ya kwamba ukipanda kammmea mahali na ufunike yote kabisa na uache kamahali kuna kahewa kanaingia na kamwangaza kanaingia, mahali umepanda mmea wako, utapata ya kwamba for some time utaenda pale upate huo mmea umemea, lakini ulipomea hauendi sehemu ambao kuna giza, lakini unatafuta ili uweze kukua ukielekea mahali kuna mwanya wa nuru ama mwangaza, kumaanisha kwamba light can make somebody to grow. Light dictates growth. Light actually exposes the works of the darkness. Where there is light, there is no darkness. And where there is darkness, there is no light. So here on earth as Christians, kwa hii dunia ambayo tunaishi, unaishi uondoe giza kwa hii dunia ambayo tunaishi. Na tukasema last Sunday ya kwamba sio useme ya kwamba hii ni mambo ya dunia, hebu tutembee kama vile dunia inatembea, hebu tukae kulingana na style za dunia mahali imefika. It is not the world actually to dictate how we live or how we should behave katika maisha yetu, but we are the light of the world to show the world the way and also to make the world change from the darkness behavior to become a role model in the world that we are living today. Ubadilishe ulimwengu, lakini sio ulimwengu ukubadilishe. Kuna wengi ambao wamenaswa na dunia na wamebadilishwa na dunia, maana ile kuonekana wanaonekana sio kama vile tulikuwa tunawaona some years back. Vile walikuwa wanapaa some years back, not the same way they are wearing today. Na ukiwauliza sana sana kwa nini, utasikia wakisema ya kwamba hii ni mambo ya dunia. Dunia imefika hiyo kiwango siku ya leo. Nyakati ambazo tunaishi ni mbaya, nyakati ambazo tunaishi ni mbaya. Within the course of the week nilitembea hapa Nairobi. Na ukitaka kujua mambo, enda Nairobi. Na usiende Nairobi sana, hata hapa Ruiru. Ukitaka kujua mambo, enda Nairobi ama Ruiru. Na ndio utajua ya kwamba dunia imenasa wengi, and it is transforming people. Instead, people transforming the world. The world is transforming Christians. It is transforming them at a high speed. Nilipotembea Nairobi ni mahali tu, nikipita tu nikaona, unajua macho hayawezi yakazuiwa kuona. Mwanamke ndiye huyu, msichana akapita, ni mrembo kwa kuonekana, lakini vile anaonekana katika maisha yake, amenaswa na dunia. The world has actually transformed her. Maana alikuwa amevaa trouser ya jeans, lakini hiyo trouser hapa imetobolewa shimo kubwa kubwa, na upande huu mwingine kubwa. Hata linabaki hii tu ya kuweka mshipi ndio imebaki. Hii yote ni dirisha kubwa, upepo unaingilia pale na upande huu mwingine, na anafeel ya kwamba eko atembee tu, anajihisi ya kwamba ni kwenda tialitikin. Lakini ukimtazama hivyo unaona kweli dunia imeisha. Na jamaa ambaye nilikuwa na yeye tukitembea, mchungaji mwenzangu kaniambia, sasa ona huyu amepaa namna gani? Nikamwambia hata hatuangaliangi sana, ni kuona tu na kunyamazia na unaenda mbio. Huyo mtu Akili yake iko sawa, lakini is a very worse stupid man, stupid lady. Na anaweza kuwa mahali ambapo anashiriki, si kumaanisha kwamba sio mshiriki mahali. Anaweza kuwa ni wa praise and worship mahali, lakini akimalizana na mambo ya praise hapa, nasema nikae kama dunia vile ilivyo. That is actually not how we need to transform the world. It is the world that needs our light so that they can see our behaviors and our actions and change. That is why we are saved. Na katika hii dunia ambayo tunaishi, how can we become more effective as Christians, being the light to the world? Light determines growth. Ndio unapata ya kwamba yule mama ambaye amepata mtoto, kuna wakati